Rasmi wa jina lililoboreshwa la kanisa hili la Bwana Yesu. Amen. Jamani, makofi wakati anapokata sasa. Piga makofi kwa Yesu.
Haleluya. Haleluya. Amen. Kama ambavyo mchungaji wetu amesema, jina la kanisa hili limekuwa likiitwa Calvary Temple, lakini ili liboreke vizuri, imekuwa ni vema kuliweka hivi lilivyo. Linaitwa TAG Shekinah Calvary Temple. Na neno Shekinah kwa Kiebrania ni utukufu. Mahali hapa upo utukufu tele wa Mungu aliye mkuu. Jamani, haleluya. Amen. Kama ambavyo linasomeka,
Hii muifurahie. Mwangalie kule kwenye screen. Wale amen, uzinduzi. Haleluya.
jamani, kidigitali tayari. Jamani, haleluya. Hongereni sana, Mungu awabariki. Asante sana baba, asante sana.
Makofi kwa Bwana Yesu. Umezinduliwa rasmi na Mungu akubariki sana kiongozi wetu.
Bwana Yesu apewe sifa. Asifiwe Mgalilaya Yehova. Chapa makofi mengi kwa Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Ninapoleta salamu naomba karibishe mke wangu, na tunaye kijana wetu ambaye wakati tunafika hapa alikuwa mchanga. Kwa hiyo analingana na hii miaka 25, ndio anatimiza na miaka 25. Kwa hiyo ndio dereva wetu. Huyu hapa. Yesu wa mbinguni apewe sifa. Kwanza kabisa naomba nimshukuru sana mchungaji kiongozi, Mchungaji Muro, ndugu yangu, ni rafiki yangu sana. Kwanza nakushukuru sana kunikumbuka. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Asante. Asante. Nimefurahi sana sana kupita kawaida. Nimemwona kijana wangu Jobu. Jobu, naomba simama kijana wangu. Amen. Asante sana. Huyu kijana huyu ndiye alifanya kazi sana hapa kuchimba msingi. Huyu bwana huyu namkumbuka sana. Juzi nyumbani nimemuongelea sana kijana wangu. Mungu akubariki sana. Naomba bila kumtaja mzee wangu, Mzee Mulai, ushuhuda wangu utakuwa haukufaa kabisa. Huyu baba ilikuwa ndio fimbo yake. Pamoja na mama. Mama simama mama. Asante sana. Na ndugu Kinabo, mwalimu wetu wa shule ya Jumapili, pamoja na mama. Hawa ndio tumeanza nao kazi hapa kule kwenye geti kwa Mzee Mulai hapa, kwa mwalimu wetu wa shule ya Jumapili. Bwana Yesu apewe sifa. Tulianza kazi hapa na Mzee Mulai mwaka wa 94. 94 mwezi wa 7 ndio ujenzi ulianza rasmi hapa. Yule baba nilimwambia ulipofika mwezi wa 7 tukawa tumekusanya hela nyingi. Nilimwambia mimi sitaki nizichungulie hela hizo, tuanze ujenzi haraka. Ana ushuhuda, nilisema usinipe posho wala fungu la kumi wala shukurani, zote zijenge nyumba ya Mungu. Yule baba shahidi.
Mpaka tulipofika kumaliza hili jengo, haya mabati na hayo mabomba tuliagiza kiwandani. Sementi tulikuwa tunachukua kiwandani, ilikuwa inakuja lori na mifuko 150 hapa. Kazi ya Mungu. Na yote alisimamia baba huyo, alikuwa ndio mwenyekiti wa ujenzi. Namshukuru sana. Uongozi wetu kwa uzuri kabisa, kwa uzuri uongozi wetu wa TAG mzuri sana. Uliniomba kusema sasa mchungaji, wewe kama missionary tunataka tena waje mahali pengine. Kasema Mungu abarikiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kasema Bwana asifiwe sana. Namshukuru sana mchungaji Muro, ameniheshimu sana kutoka mbinguni, kutoka moyoni. Aliponipigia simu kwamba tunakuomba uwepo, nikaiambia familia yangu, wakafurahi sana. Niliondoka hapa na watoto watatu, wasichana wawili, na huyu tuliondoka naye alikuwa mdogo sana hapa. Na yule msichana wa kwanza tu alishaolewa mwaka 2006, ana watoto watatu. Na mdogo wake tulikuwa tunamuita Rebeka, naye ameolewa, ana mtoto mmoja na mume wake wamehamishiwa na Magufuli, wako Dodoma. Kwa hiyo tumebakiwa na bwana mkubwa huyu. Sasa akitangaza nia, baba tutakuja. Tutakuja.
Tena namruhusu angaze angaze, lakini kwa njia ya Roho Mtakatifu.
Nashukuru, ninamshukuru sana mchungaji Muro kuniheshimu lile jina nililoliweka kwenye bango la Calvary. Nifikira talifuta, lipo mpaka leo. Mungu akubariki sana. Bariki sana. Bariki sana. Bariki sana.